Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari na burudani. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu, wewe ni wa thamani sana, unaendelea kunifuatilia kupitia hapa katika chaneli yako hii ya YouTube. Uthamani wako na upekee wako bado nazidi kuuona pale unapoendelea kunifuatilia na unapoendelea kuichagua hii kuwa sehemu yako bora kabisa na pendwa ya kupata kila aina ya taarifa za kimichezo, burudani pamoja na habari mbalimbali pale zinapokuwa zimepandishwa hewani. Na kutokea hapa naitwa Junior na hii ni Junior Media. Na nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumezipandisha taarifa hizi hewani. Na mwanamichezo, tukianzia na taarifa hizi kutokea kule kwa kocha Rulani Mokwena, ambapo kocha huyu aliifundisha timu kwa siku 4 tu. Wachezaji waliorudishwa kutoka kwa mkopo, baadhi ya wachezaji muhimu pia waliondoka kwenye timu. Mechi ya kwanza kabla ya msimu tangu kuteuliwa, na ameitandika Azam kwa ushindi wa mabao 4-1. Rulani Mokwena maana yake ni biashara. Na mwanamichezo, tukiendelea na taarifa zingine, ambapo nyota wa zamani wa vilabu vya Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns kama Birianta anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans kuelekea msimu ujao wa 24-25. Nyota huyo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Daha FC nchini Zimbabwe amekuwa moto kwa wakuotea mbali mara baada ya kucheka na nyavu mara kadhaa. Sio Yanga pekee ambao wanamtupia jicho kiungo huyo, imeripotiwa pia baadhi ya vilabu kutoka nchini Afrika Kusini vinamtaka, ikiwemo Cape Town Spurs kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Tukiendelea na taarifa zingine, ambapo mchezaji maarufu sana Afrika na Afrika Mashariki Fiston Kalala Mayele msimu huu akiwa na uzi wa Piramidi amecheka na nyavu mara 14 msimu huu akiwa ni miongoni mwa vinara wa wafungaji kunako ligi kuu nchini Misri. Mshambuliaji mwingine ambaye yeye anakipiga Al Ahly wa Mesa Abu Ali pia amecheka na nyavu mara 14 akilingana na mchezaji huyu Fiston Mayele kutoka kule Piramidi. Habari nyingine mwanamichezo ni kwamba mimi niliajiriwa Yanga kuwa msemaji wa Yanga, hata mkataba wangu uko very clear. Bora uniguse mimi kuliko usiiguse Yanga, yani nitaruka na wewe kama mwewe. Wewe niseme mimi kuliko sio Yanga yangu, huwezi kukaa ndani kwako uiseme Yanga vibaya. Kazi yangu Yanga ni kuisemea klabu, kuihamasisha taasisi, kulinda brandi ya Yanga. Msemaji wa Yanga Haji Manara. Haya maneno akiyasema Manara kunako habari hizi akisema kwamba ni bora umguse yeye kuliko kuigusa timu ya Yanga. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zingine, ambapo klabu ya Mamelodi Sundowns wametuma ofa iliyoboreshwa kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Azam FC wameongeza bei hadi dola milioni 2. Mazungumzo yanaendelea huku Sundowns ikitafuta nafasi ya Gaston Sirino na Bongani Zungu na nafasi yake kuchukuliwa na Salum Abdallah. Azam FC aliweka wazi kuwa mchezaji huyo hatakuwa na nafuu. Mamelodi Sundowns sasa wako tayari kulipa dola milioni 1.5 kwa ajili ya mchezaji huyo. Azam FC inataka dola milioni 2 kutoka kwa Sundowns kumnunua Feisal Salum Feitoto. Mamelodi Sundowns wanajituma sana kumpata Feisal Salum Feitoto anayekipiga katika klabu ya Azam FC kule Chamazi. Tukiendelea na taarifa zingine mwanamichezo, ambapo yes, dili la Kibu D na timu ya ligi kuu ya Norway Kristiansund BK limekufa baada ya Simba kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja. Mwanzoni Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Kristiansund BK na walikuwa tayari kumwachia mchezaji huyo ili gari Simba wakawatumia email Kristiansund BK ya kuwajuza Kibu hauzwi tena. Ni baada ya kuhisi kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo. Baada ya hiyo, Kristiansund BK waliogopa kuendelea na mchakato wa Kibu. Baadaye.
Badala yake wakamtaka amalizane na Simba kisha wao watamsajili. Hivi sasa Kibu D yuko safarini na muda wowote atatua Dar es Salaam. Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo na Christian Sandi BK yafanyike akiwa hapa. Kwa bahati mbaya Kibu anarudi Bongo ila hayuko tayari kuichezea tena Simba. Akili na mwili wake tayari viko sehemu nyingine. Chanzo hiki cha habari kimethibitisha hayo. Hata hivyo tiketi za Ubaya Ubwela, hii ni moja kati ya takwimu za tiketi za Ubaya Ubwela ambapo Platinum sold out ikiwa ni 100%, VIP A sold out ikiwa ni 100%, VIP B sold out yake ikiwa ni 86% na VIP C sold out yake ikiwa ni 65% na machungwa ikiwa ni 57% pamoja na mzunguko ikiwa ni 88%. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana wewe kwa kuendelea kuungana nami kuichagua hii kuwa sehemu yako pendwa ya kupata kila habari za kimichezo na burudani zile ambazo zimeweza kutokea hapa ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usiache kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika channel yako hii pendwa. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Kutokea hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu usiache kunifuatilia, usiache kushare, like, comment pamoja. Jambo kubwa kabisa, kabla hujamaliza kuangalia video hii, chini ya video yako hapo nenda kabonyeza alama neno subscribe, turn off notification kupata all notification pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Mpaka wakati mwingine, nikushukuru sana, nikutakie siku njema. Bye bye.